Baada ya video fupi kusambaa mitandaoni ikimwonyesha mtoto mdogo akiwa amefungwa mikono na miguu na kuning'inizwa juu, jeshi la polisi nchini limesema limeanza kufanya uchunguzi wa tukio hilo. Katika taarifa ambayo imetolewa na jeshi la polisi, ni kinukuu, taarifa kwa vyombo vya habari. Jeshi la polisi limeona video fupi klipu ikimwonyesha mtoto aliyefanyiwa vitendo vya ukatili na udhalilishaji na limeanza kuifanyia kazi kuanzia ilipoanza kusambaa ili aliyefanya kitendo hicho cha kinyama kisichokubalika aweze kukamatwa na hatua zingine za kisheria ziweze kufuata. Mtoto huyu lazima atakuwa na mama, babu, bibi, shangazi, mjomba, majirani na viongozi wa serikali za mitaa. Tunatoa wito kwa yeyote mwenye taarifa za nani aliyefanya kitendo hicho au kilifanyika wapi, asisite kutoa taarifa polisi au kwa kiongozi yeyote yule ili kufanikisha kukamatwa kwake. Taarifa hii imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ndogo ya polisi Dar es Salaam, SSP David Misime. Hii ni Gadi TV. Jina langu ni Raymond William.